Kwa kutoa mifano mwafaka kutoka tamthilia, thibitisha kuwa jina Neema ni la kimajazi. Tukitazama katika kamusi, jina Neema linamaanisha hali ya mafanikio au ustawi, pia ni baraka, fanaka au heri. Neema pia ni wema anaoupata mtu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jina Neema ni la kimajazi kutokana na sababu zifuatazo. Neema anapata bahati au neema ya kusomeshwa na wazazi wake, hasa Yona, kabla ya kufutwa kazi. Vilevile tunaona Neema ameneemeshwa na Mungu kupata busara. Dina anasema Neema ana akili za ncha ya sindano. Amesoma na ana digrii mbili kama Asna anavyotuambia. Neema pia anapopata ajali anapata bahati ya kuokolewa na Bunju, mtu asiyemjua. Anamfanyia mpango wa Flying Doctors, analipa gharama ya hospitali. Kwa hivyo hiyo ni bahati. Neema pia amepata bahati ya kupata ajira nzuri ya ofisini pale wanauza kompyuta na tunaambiwa ana wateja wengi. Neema pia ameneemeshwa kwa kupata mume anayemjali. Bunju anasimamia majukumu yote ya nyumbani. Anamruhusu kutumia mshahara wake apendavyo, analipa karo ya watoto, pia anasaidia familia ya kina Neema, kwa mfano kumsomesha Salome na mambo kama yale. Pia Neema ana bahati ya kununuliwa gari na mumewe. Tunaona lile gari analitumia hata kumsafirisha mamake. Neema pia ana neema ya kuwa na watoto werevu wenye maadili. Tutoe mfano wa Lemi ambaye tunaambiwa ameongeza alama na pia alipewa zawadi kwa kuwa mwadilifu ama kuwa na adabu. Vile vile tunaona kupitia kwa Neema watu wengine pia wamepata neema ama wamepata mafanikio au bahati au heri. Yaani kuwa na neema ni bahati kwao. Kwa mfano, Sara analipiwa gharama ya hospitalini na hata kununuliwa dawa. Neema pia anamtumia babake Yona hela za matumizi na hata za kununulia dawa. Neema pia anamsafirisha Sara kutoka kijijini hadi mjini kwa gari lake. Kumbuka awali alikuwa akimtuma Dina aende akamkatie tikiti, lakini siku hizi Neema ana gari lake na anatumia hilo gari kumsafirisha Sara kutoka kijijini hadi mjini na hata kumrudisha nyumbani. Neema pia amewajengea Yona na Sara nyumba wakisaidiana na Bunju. Kwa hivyo Yona na Sara wamebahatika kwa kuwa na neema. Pia Asna amefadhiliwa masomoni hadi akapata degree. Neema pia amewanunulia wazazi wake jiko la gesi. Kwa hivyo neema ni neema kwao, yani ni bahati kwao, ni heri. Vile vile Neema anawaajiria wazazi wake wafanyikazi, hata wale wa kwanza wawili waliotoroka, na hata anapomrejesha mamake nyumbani kutoka hospitalini, tunaona anaelewa kuwa hataweza kufanya kazi na kwa hivyo ana mpango wa kumwajiria mfanyikazi. Pia tunaona Lemi ana bahati ya kuwa na mama anayempenda, anayempeleka matembezini, kucheza na wenzake, kuogelea na mambo kama yale. Kwa hivyo kwa kutumia hoja hizo tunaweza kubali kwa kweli jina Neema ni la kimajazi.